Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu aliondoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidroni. Pale palikuwa na bustani, akaingia yeye na wafuasi wake. Kadhalika Yuda, yule aliyemsaliti, alijua mahali pale, kwa maana mara nyingi Yesu alikusanyika huko pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokea kikosi cha askari na walinzi waliotumwa na makuhani wakuu na Mafarisayo. Akaenda huko, walishika mienge na taa na silaha mikononi. Yesu akijua yote yatakayompata, akatoka akawaambia.
Mnamtafuta nani?
Nao wakamjibu.
Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia.
Ni mimi.
Yuda aliyemsaliti alisimama pamoja nao. Alipowaambia, "Mimi ndiye," walirudi nyuma wakaanguka chini. Akawauliza tena.
Mnamtafuta nani?
Wakasema.
Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu.
Nimekwisha waambia ya kwamba mimi ndiye. Basi ikiwa mwanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
Hayo alisema ili neno lake litimie, yaani, sikupoteza hata mmoja wa hao ulionipa. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kulia. Na yule mtumishi jina lake ni Malko. Yesu akamwambia Petro.
Rudisha upanga alani mwake. Je, msikinywe kikombe alichonipa Baba?
Hapo kikosi cha askari na jemedari wake na walinzi wa Wayahudi.
Ila